Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tuombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu Baba wa uzima, katika jina la Yesu na kushukuru asubuhi ya leo kwa wema wako na ukuu wako. Umetupigania Bwana, tazama ni vingi vya kufisha na kudhoofisha ambavyo vingeweza kutuangamiza hata asubuhi ya leo tusionekane. Lakini Bwana umekuwa msaada kwetu, umetutetea na hata umetupa nafasi nyingine kwamba tukusanyike hapa. Tunazidi kukutukuza wewe na kulitukuza jina lako. Wacha ukazidi kuwa pamoja nasi Bwana, ukapate kuweza kutembea nasi katika kipindi hichi cha neno. Tazama Baba, sina ya kwangu ila nahitaji mkono wako. Wacha ukanitembelee, ukakitakase kinywa changu, na yote nitakayoweza kuyanena yakapate kuweza kukutukuza wewe Baba. Wote watakaosikia wakapate kuweza kuinuliwa katika viwango na ufahamu. Asante kwa kuwa umesikia, asante kwa kuwa utazidi kuwa nasi. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Namuwera Jesu wenigera uzima, mwana wa Mulungu ni mudzo wenigera uzima. Namuwera Jesu wenigera uzima, mwana wa Mulungu ni mudzo wenigera uzima. Namuwera Jesu wenigera uzima, mwana wa Mulungu ni mudzo wenigera uzima. Namuwera Jesu wenigera uzima, mwana wa Mulungu ni mudzo wenigera haya, mwana wa Mulungu ni mudzo wenigera uzima, mwana wa Mulungu ni mudzo wenigera uzima. Mimi mwana wa Mulungu ni mudzo wenigera uzima, mwana wa Mulungu ni mudzo wenigera uzima. Kwangu mwana wa Mulungu ni mudzo wanigera uzima, mwana wa Mulungu ni mudzo wanigera uzima, mwana wa Mulungu ni mudzo kwangu wanigera uzima, mwana wa Mulungu ni mudzo wanigera. Namuhenza Jesu wanigera uzima, mwana wa Mulungu ni mudzo wanigera uzima. Henza Jesu wanigera uzima, mwana wa Mulungu ni mudzo wanigera. Jesu mwana wa Mulungu ni mudzo wanigera uzima, mwana wa Mulungu ni mudzo wanigera uzima. Jesu mwana wa Mulungu ni mudzo wanigera uzima, mwana wa Mulungu ni mudzo wanigera uzima. Jesu mwana wa Mulungu ni mudzo wanigera uzima, mwana wa Mulungu ni mudzo wanigera uzima. Haleluya. Huu wimbo unasema nampenda Yesu maana alinipa uzima. Mwana wa Mungu ni mzuri maana alinipa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Huu wimbo unamaanisha hivyo. Kwa hivyo usije ukajiuliza maswali mengi hapa, hiyo inamaanisha nini, inamaanisha nini? Ni hivyo tu. Inasema mwana wa Mungu ni mzuri maana alinipa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Basi nami niko mahali hapa kwa ajili ya kulipeana neno la asubuhi ya leo. Kwa kweli ni kwamba Yesu ni mzuri, ametukirimia uzima ili tukapate kumwabudu asubuhi ya leo, kumtukuza. Nina ujumbe ambao kwa kichwa umeandikwa hivi: amani ya kweli. Ujumbe wangu unasema amani ya kweli. Kwa majina naitwa Rogers Rua, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko hapa Bombolulu chini ya mchungaji Charles Opondo Ongoro. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumhubiri Yesu mahali hapa, na wakaribisha wote wanaotutazama katika mitandao tukapate kuweza kushiriki pamoja katika ibada hii. Karibuni sana. Yesu asifiwe. Nitaanza kwa kibwagizo ambacho kimesimama hivi. Kwa nini mzee Yuda anamlaumu Tamari kwa sababu ya kifo cha watoto wake, wakati watoto wake wameuawa na Bwana kwa sababu ya makosa yao? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mzee Yuda anamlaumu Tamari kwa ajili ya kifo cha watoto wake, wakati watoto wake wameuawa na Mungu kwa sababu ya makosa yao? Bwana Yesu asifiwe. Maana ukifuata maandiko katika kitabu hicho cha Mwanzo 38 mstari wa 7 unazungumzia mtoto mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Eri. Maandiko katika mstari huo yanasema Eri alikuwa mbaya machoni pa Bwana na Mungu akamuua. Tamari anahusikaje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mbaya machoni pa Mungu na Mungu akamuua. Sasa Tamari anahusikaje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mwingine anayeitwa Onani, naye pia aliuawa kwa ajili ya makosa yake, alikufa kwa ajili ya makosa yake. Sasa Tamari anahusikaje hapa? Mbona mzee Yuda ni kama anamlaumu Tamari? Maana katika mstari wa 11 anasema akamwambia aende mkazamanawe, aende kwao akakae, ili asije huyu Shela naye akafa kama ndugu zake. Inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba taswira ya mzee Yuda ni sawasawa na kwamba Tamari anawaua watoto wake, ama yeye ndiyo chanzo cha vifo vya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi mkimuona mzee Yuda, mwambieni kwamba Tamari hahusiki katika lolote katika vifo vya watoto wake. Mkimuona mwambieni Tamari hahusiki katika hili. Mkimuona mwambieni. Bwana Yesu asifiwe. Tangulia kusema kwamba ujumbe wangu ni amani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anahitaji amani. Kila mahali panahitaji amani. Na nikianza kuieleza amani yenyewe kwa kifupi, ni kwamba ukisikia mahali kuna amani, ni kwamba kila anachohitaji mtu huwa kimepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia habari ya amani, ni kumaanisha kwamba kila analolihitaji mtu litakuwa limepatikana ama huwa limepatikana. Hapo ndio unasikia hiyo inaitwa amani. Ama kwa kifupi, amani ni inaitwa kwa ufafanuzi ni raha nafsini. Bwana Yesu asifiwe. Amani maana yake ni raha nafsini, yaani kumaanisha kwamba ni kuridhika kwa moyo. Hiyo ndio inaitwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana katika andiko ile la Mathayo 11 mstari wa 28 anasema, njoni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyu ni Yesu anaongea. Anasema kwa maana mimi, anasema nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Anasema mkija kwangu mtapata raha nafsini. Ile raha nafsini ndiyo amani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukisikia mtu unaambiwa ana amani, ni kumaanisha ameridhika kutoka ndani. Wazungu wana kitu wanasema, what amuses the eye amuses the heart. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema what amuses the eye amuses the heart. Yaani kile kitakachopendeza macho huwa kinaupendeza na moyo pia. Kwa hivyo ukisikia mahali kuna amani, ni kwamba matakwa ama mahitaji ya huyo mtu ama ya hao watu yamepatikana. Yakipatikana ndio unasikia hapo mahali kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Katika ujumbe kama huu kuna andiko si mara nyingi unaweza likosa. Ayubu 22:21 linanena habari za amani. Bwana Yesu asifiwe. Na andiko hili likisomwa, ili tupate kusoma andiko, wacha lisomwe, hata kama tunalijua, wacha lisomwe. Msomaji wangu naona ameondoka kwenda kutekeleza majukumu mengine. Ayubu 22 mstari wake ni wa 21. Andiko la kawaida ni andiko ambalo tumelisoma sana na wengi wanalifahamu.
Kitabu ni Ayubu mlango
Ayubu 22 mstari wa 21.
inasema, mjue sana Mungu
Ndio. Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
ndivyo mema yatakavyokujia.
22.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Hapa kuna mambo mawili katika ile andiko. Kwanza, kuna mwelekeo, amekwambia umtafute sana Mungu. Alafu kisha ya pili anakwambia kwa sababu ya kumtafuta huyo Mungu ukimpata, basi ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ni sawa na kusema amani ya kweli inapatikana wapi? Inapatikana kwa Bwana. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hutafuta mashortcut, unatafuta amani. Na kama vile ambavyo tumekuwa tukihubiriana ama kuambiana, kuna vitu ambavyo ni vya thamani sana, lakini hivyo vitu vinapeanwa bure, na anayepeana ni Mungu. Hauwezi kwenda dukani alafu unamwambia nipatie uvumilivu wa 20 hapo, kwa sababu kwangu kidogo kumetatizika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwenye duka, hebu niuzie msamaha hapo wa shilingi 30. Bwana Yesu asifiwe. Yani kuna vitu ambavyo huwezi kununua, lakini Bwana anavipeana kwa kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumepata mwelekeo kwamba amani ya kweli inatoka kwa Bwana. Nataka tusome andiko la Yohana Mtakatifu 14 mstari wake ni wa 27. Unajua kuna amani aina nyingi. Kuna amani ambayo unaweza kuipata, lakini amani hii unaipata wapi? Alafu kwa masharti gani? Alafu ikufaidi na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amani ziko mara nyingi. Amani unaweza kuipata ikawa pengine sio kwa njia ya kumtafuta Bwana, lakini hii amani hii uliyoipata unaipata wapi na inakuelekeza wapi? Msomaji,
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 27
mlango wa 14 mstari wake ni wa 27.
inasema, amani nawaachieni,
Inasema hivi. Huyu ni Yesu anaongea, anasema amani na waachieni,
amani yangu nawapa,
amani yangu nawapa,
niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
niwapavyo mimi amani yangu sio kama vile ulimwengu utoavyo.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu,
wala msiwe na woga.
wala msiwe na woga. Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amani yangu na waachieni, amani yangu niwapavyo sio kama vile mataifa watoavyo amani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mataifa pia wanatoa amani, lakini amani yao wanapeanaje? Bwana Yesu asifiwe. Unaahidiwa utapata nyumba nzuri, magari mazuri, utakuwa na kwako kuzuri na mambo yako yatakuwa salama. Lakini katika kule kupata nyumba nzuri na kule kupata gari nzuri na kule kuwa na mavazi mazuri, hatimaye ni kwamba mamako aondoke duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Hii amani hii, kwa sababu nimesema wakati mtu anapopata anachohitaji ndipo amani huwa ipo. Ukisikia mtu ana amani ni kwamba mahitaji yake yote ameyapata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mataifa ama ulimwengu upeanavyo, tukizungumzia mataifa tunazungumzia utawala usiomjua Mungu ama maisha, kipande cha maisha nje ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo tunazungumzia mataifa. Sasa wanavyopeana sio kama vile Kristo apeanavyo. Hawa wanapeana vipi? Ni kwamba unataka kazi ya umeneja ama unataka kazi ya waandishi katika kampuni kubwa. Anatokezea meneja pale anakwambia utapata kweli nafasi, lakini itabidi paka tujuane kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivyo ndivyo mataifa wanavyopeana. Wanapeana kwa kigezo. Utajiri utapata, lakini itabidi mtoto wako mkono wake mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ulimwengu ama mataifa wanavyopeana amani yao. Uko na magari chungu nzima, uko na vitu vyote, chakula kinaozea kwa makabati, lakini kuna mtoto pale ni nyute tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo amani ambayo mataifa wanapeana. Bwana Yesu asifiwe. Wana masharti katika ile amani wanayokupa. Umepata kweli kile unachokihitaji, Unafanya kile unachotaka. Yaani gari unachagua leo nitaenda na nyekundu na kesho nitaenda na nyeusi. Ndiyo. Lakini katika hiyo babako mzazi itabidi atolewe kafara ndio uweze kuyapata yale yote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni amani ya ulimwengu wanavyopeana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amani ya Yesu inakuwaje? Hiyo hiyo Yohana Mtakatifu 14, soma mstari wa 23, hapo nyuma yako tu. Mstari wa 23.
Kitabu ni Yohana mlango wa 14 mstari wa 23.
Ndio.
Inasema, Yesu akajibu akamwambia,
Inasemaje? Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda,
mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake
nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
na kufanya makao kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu akilipenda neno langu na kulishika na kulitenda, anasema Baba yangu atampenda, alafu sisi tutakuja kwake tutengeneza makao kwake. Nataka ujaribu kutafakari. Eliya alienda kwa mjane wa Sarepta, na alipofika tu, ni Eliya huyu, alipofika tu chakula kwake haikuisha. Alikula chakula ya kutosha na kumwaga mpaka wakati mvua iliponyesha. Huyu ni Eliya tu, alifika kwa mjane wa Sarepta na ulikuwa ni wakati wa njaa. Halafu kwa sababu ya kufika kwake Eliya, basi mjane wa Sarepta hakuwa na njaa tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu na ufalme wake, Yesu pamoja na mamlaka yake, wakija wakitengeza makao kwako, utakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama Eliya alifika tu pale, yule mjane hakuona njaa tena. Je, Yesu na ufalme wake anasema mimi na Baba yangu tutakuja kutengeza makao kwako. Je, kwako kutakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa ndio utakuwa umeipata ile inaitwa amani ya kweli. Lakini nataka nikukumbushe jambo. Hata wakati ule wa yule mjane wa Sarepta, wakati alipokuwa ndio amefika, Eliya kuna kitu alisema. Akamwambia, tafadhali nipate angaa kikombe cha maji. Akamwambia, lakini pia ukija niletee na mimi kipande cha mkate. Akamwambia, Sasa hapo kwa mkate ndio umeniweza, maana sina. Hivi nilikuwa naokota kuni ili niende nikapike kaunga kadogo kale kalikosalia, tule mimi na mwanangu alafu tufe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Eliya alimwambiaje? Tafadhali nitengezee mimi kwanza. Yaani hii inazungumzia nini? Inasema Mungu kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya kweli. Nikasema mataifa wanavyomtumikia Mungu wao, wanavyowamtumikiavyo Mungu wao. Wameahidiwa amani, lakini ile amani imepewa na masharti magumu, masharti ya kwamba kuna mwingine aumie ama kuna mwingine asipate kuweza kuwa kama inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana mwingine akawa tuseme anashuhudia. Unajua maroho huwaingia watu. Ni kijana hajaokoka, ni kijana yuko mtaani, ni wale tunawaita wako kwenye hizi makundi makundi. Sasa wakati anaonywa, anaambiwa hii tabia hii ya kukatakata watu mapanga na kupiga watu vyuma si nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Anaulizwa, kwa nini unafanya hivi na hili jambo ni baya? Unajua alisemaje? Anasema, ni kweli hata mimi najua ni baya, lakini unaona saa zile nimepata huyo mtu sasa, alafu ndo nimeinua panga hivi, alafu ndio nasema yani ndio ninamkata, alafu damu inatoka, alafu analalamika nisamehe, anasema anasikia raha sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yani saa ile unalalamika nisamehe, nisamehe, chukua hata kama ni simu ama ni pesa, lakini mimi mwenyewe usinidhuru. Anasema wakati anapomkata na damu inatoka, anasema anasikia raha sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafikiria huyu anamtumikia nani? Katika kitabu cha Mithali 4 mstari wake ni wa 16, kuna mtu anatajwa pale, anasema kwamba, hebu soma hicho kitabu Mithali 4 mstari wa 16.
Kitabu ni Mithali 4 mstari wa 16 inasema, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara,
Ndio. Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara,
huondolewa usingizi
huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu.
ikiwa hawakumwangusha mtu.
Huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Shawahi kusikia vijana wanaambiana, wanasema, hii wiki nzima hatujatoka mtaa, jamani jioni tutoke mtaani. Yaani tutoke mtaani ni kwamba waende wakakatekate watu na kuibia watu vitu vyao. Wanasema tutoke mtaani, yaani kwamba wiki imeisha hawajatoka kwenda kutenda madhara, hawana amani. Kwa hivyo amani yao ni kwamba waende wakatende madhara. Maandiko anasema huondolewa usingizi wasipomwangusha mtu, na kwa kufanya hivyo ndio wanapata amani. Yaani wanayemtumikia anahitaji hiyo, alafu ndio amani ipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amani ya kweli, tunatafuta amani ya kweli. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 6 na wa 7. Amani ya kweli
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 6 inasema,
na wa 7, ndio
wa 7.
mstari wa 6 na wa 7.
Mstari wa 6 inasema, mtu asipokaa ndani yangu
Mtu asipokaa ndani yangu
hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
hukatwa kama tawi na kunyauka.
Watu huyakusanya ya kuyatupa motoni yakateketea.
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni
Teketea.
na kuteketea.
Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu
Ndio. Lakini mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni lote Nanyi mtatendewa.
Ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kuna sharti tu hapa la kwamba ukae ndani ya Yesu. Kuna sharti hapa akupe amani ya kweli, lakini ukae ndani ya Yesu. Nikasema wale wengine wanapeana, lakini kupeana kwao wanapeana kwa masharti ya madhara. Yaani ni kwamba unapata sahihi, utaonekana umefanikiwa sahihi, lakini kuna mtu wako hapo ataumia. Lakini mbali na hiyo ni kwamba ukishaondoka duniani uende jehanamu. Lakini Yesu amekuja kwetu kutupa uzima. Amesema tukae ndani yake na tuyashike maneno yake tukapate kuweza kuyatenda. Basi anasema tukifanya hivyo tuombe lolote kwa jina lake nasi tutatendewa. Alafu zaidi ya yote ni kwamba Bwana anapeana vya duniani na anapeana vya mbinguni. Usipopata vya duniani unapata vya mbinguni. Huyu mwingine atakwambia anakupa na kubariki, lakini kwanza umetoa sadaka ya mtu. Alafu kisha pili ni kwamba ukifa uende jehanamu. Sasa amani ya kweli inapatikana wapi? Inapatikana kwake Yesu. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Kule kwetu mashambani, wakati, kwa sababu si watu wanakufa, watu hufa kila mara, watu hufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna tabia kule ambayo watu wakiwa wamekufa, wale wahusika lazima watoe dera mpya, alafu na nguo fulani ambayo itavaliwa hapo. Inaitwa dera ya mazishi. Kisha imeongezeka, kuna dera ya kutolea mwili mochari, alafu kuna dera ya siku ya kuzika. Kwa hivyo kunahitajika kama dera mbili zipatikane. Na utaitishwa hizo dera ama utaitishwa hizo nguo, na usipopeana uso unakunjamana. Bwana Yesu asifiwe. Amani inakosekana kwa sababu wamekuitisha dera mbili, moja ya kutolea mwili na nyingine ni ya kuzikia mwili. Sasa ukikosa kupeana, amani inaondoka, amani inaondolewa, sura ina maana. Lakini kama ukiitishwa na kuweza kupeana, hapo mahali utapapata kicheko, utapapata furaha na amani itakuwa iko kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, Yesu amepeana sharti moja, anasema kwamba tukae ndani yake na yeye akikaa ndani yetu, basi tuombe lolote nasi tutapata kuweza kubarikiwa. Hivyo nimekuja kuona kwamba huenda mapito tunayoyapitia, huenda katika hali tulizonazo, huenda yale ambayo huenda tumeyakosa, ikawa sisi wenyewe ndio chanzo cha hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wacha tuseme hata kwa mfano wa ndoa ya kawaida, yaani mume usiyemtii anawezaje kukutekelezea mahitaji yako? Bwana Yesu asifiwe. Baba usiyemtii anawezaje kukutendea unachotaka? Inakuwa ni vigumu. Sasa Yesu amesema tukae ndani yake na yeye akae ndani yetu, alafu tuombe lolote tutakalo tutapata kutendewa. Yohana Mtakatifu 10, kuna mahali hapo inasema kwamba ingieni kupitia mlangoni, kwa maana kama kuna mwingine anaingia kupitia mahali pengine popote, basi huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Huenda hutaki mlango, wataka kuja na juu ya mabati. Sasa wewe ni nani? Ni mwizi na mnyang'anyi. Ndiposa tumepewa sharti hili kwamba tumtukuze Yesu, tumpende na kumkiri, alafu atatupa ile inaitwa amani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome kitabu cha Isaya. Isaya 48 mstari wake ni wa 18 na 19. Isaya 48 mstari wake ni wa 18 na 19.
Kitabu ni Isaya 48.
Isaya 48
Mstari wake ni wa 18.
18.
Inasema, Laiti ungalisikiliza amri zangu,
Ndio. Laiti ungalisikiliza amri zangu,
ndipo amani yako ingalikuwa kama moto wa maji.
Ndipo amani yako ingalikuwa kama mto
wa maji.
Mto wa maji.
Na haki yako kama mawimbi ya bahari.
Na haki yako kama mawimbi ya bahari.
19.
Ndio.
Tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga.
Tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga.
Na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe zake.
Na hao waliotoka katika tumbo lako kama
chembe zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo anasema kama tungalisikiliza amri zake, hapo ndipo amani yetu ingekuwa kama vile mto bana maji baharini. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kwamba kuna sehemu fulani tumejinyima amani. Kuna watu wanalilia amani, wanalilia amani, lakini hawajaangalia vizuri. Huenda kuna mahali ambapo unatakiwa kufanya hii amani ya kweli ikujie, lakini umekosa kutii ama kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inasema kwamba laiti tungeweza kuyasikiliza maneno ya Bwana, laiti tungeweza kufuata anachotuambia, sasa hapo ndipo amani yetu ingekuwa kama mto ama maji baharini. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kupendwa kama wewe si mtiifu. Hauwezi kupendwa kama wewe huwezi kutii. Hata Yesu hawezi kutupenda kama hatuwezi kumtii. Ndiposa anasema katika hilo andiko, kama tungeweza kutii amri zake, anasema ndipo amani yetu ingekuwa kwa wingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Nampenda Yesu, yeye ni uzima. Penda Yesu, yeye ni uzima. Kumpenda Mungu, huo ni uzima. Huo ni uzima. Kumpenda Mungu, huo ni uzima. Mstari 22 hapo. Mstari wa 22 hapo hapo.
Mstari wa 22 unasema, hapana amani kwa wabaya.
Hapana amani kwa wabaya, Asema Bwana.
asema Bwana.
Hapana amani kwa wabaya, asema nani? Bwana. Sasa hayo si maneno ya Rua. Amesema kwamba Bwana amesema hapana amani kwa wabaya. Hapana amani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka usiweze kufanya kinachohitajika, kisha alafu upate kile ambacho ni kama unataka. Inakuwa vigumu. Inakuwa vigumu. Na ukipata hiyo ambayo umepewa, huenda ina hila ndani yake. Yaani ni kwamba upate hiyo alafu uanguke uende kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusoma andiko lingine. Yeremia 5 mstari wa 24 na mstari wa 25. Nazungumzia amani ya kweli. Wengine wanapeana ndiyo amani, lakini amani yao wapeanavyo si kama vile Yesu apeanavyo.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 5 mstari wa 24 inasema.
Inasemaje?
Wala hawasemi mioyoni mwao.
Hawasemi mioyoni mwao.
Basi na tumwache Bwana.
basi
Na tumche Bwana Mungu wetu, aletaye mvua, mvua ya mwaka, na mvua ya vuli, kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa,
Na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua, mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa.
zilizoamriwa. 25.
25 ndio
Maovu yenu yamegeuza,
inasema maovu yenu yamegeuza,
na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate,
na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate.
msiyapate.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati mwingine hata tukiwa tunachapa ukame ni kwa sababu hatujafanya yale Bwana anayotuambia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati matatizo yanatukumba na mambo mengi yanatukumba, huenda ikawa ni kwa sababu hatujazifuata amri za Bwana. Sisemi kwamba aliye mwadilifu hawezi kupata dhiki. Dhiki iko, lakini ikiwa wewe ni mwadilifu, kama wewe ni mtakatifu, kama wewe unamwabudu Bwana kwa kweli na upate dhiki, inaeleza nini? Kuna fundisho ndani yako. Kuna fundisho ndani yako ambalo aidha ufundishwe watu wengine ama wewe mwenyewe usome ama ujifundishe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila atendaye mema anahitaji mshahara mzuri, na ukitenda mambo mema alafu ukipata mshahara mbaya ni kumaanisha bado unadai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatuambia kwamba hii makosa yetu ama hizi dhambi zetu, haya maovu yetu ndiyo yamezuilia haya mema hatuwezi kuyapata, kwa andiko hilo la Yeremia 5:24 na 25. Pigia Yesu makofi. Na Bwana amesisitiza kwa sharti hili. Yeye hana masharti mengi. Si maandiko yanasema kwamba baraka zake hazina huzuni? Sasa kama hazina huzuni, hawezi kukupa baraka ambazo zitakutesa. Asifiwe. Anachotaka ni kwamba umwabudu kwa kweli, alafu akikupa unabarikiwa kweli. Si wale wengine nimewataja kwamba anasema utamiliki gari, utaendesha Range Rover, lakini kuna mamako hapo nyumbani hatakuwa hai tena, au babako hatakuwa hai tena, ama mtoto wako hatakuwa hai tena. Kwa Yesu ni tofauti. Anasema kwamba akitubariki atakuwa ametubariki, lakini sharti la Yesu ni moja. Anasema kwamba mniabudu mimi na mimi pekee, halafu mnipende na mzifuate amri zangu. Hiyo ndio sharti yake. Bwana Yesu asifiwe. Mama Teresia, naona kama unaongea. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hii andiko tena nyingine. Andiko ya kawaida ambayo tunaisoma kila siku, lakini sikiza hayo masharti vile ambavyo yamewekwa. Ndivyo Yesu anavyotaka. Kwa hivyo ukiondoka katika hiyo ni kwamba unataka kukwea na penginepo pale palipotajwa katika andiko ya Yohana Mtakatifu 10. Yaani unataka kukwea na penginepo. Tofauti na ile Yesu anasema ni kwamba unataka kuingia na penginepo, ambapo amesema kwamba wewe huwa ni mwizi na mnyang'anyi. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Sikia yale masharti yanavyopeana, alafu ujue kwamba unahitajika kufanya nini ili uipate amani ya kweli. Nimesema amani ni kwamba ndani ya nafsi ya mtu kumeridhika, na kule kuridhika kunaletwa na mtu kupata mahitaji yake yote, yale anayohitaji amepata. Ndio maana nikasema ukiombwa dera ya kutolea mwili na dera ya kuzika, alafu usipopeana, ni kwamba nafsi ya huyo mtu inakasirika. Ikikasirika hakutakuwa na amani hapo, kwa sababu amekosa kile alichokuwa anataka. Lakini pia ikiwa mtu kama huyu atapata, basi akishapata hapo ndio kunakuwa na kicheko na amani inatawala na kila kitu kinakuwa. Kwa hivyo ukisikia mahali kuna amani, inaitwa raha nafsini.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati Mlango 28.
Ndio. Mstari wa kwanza hadi wa 3.
Inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Ndio. Sharti hilo, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Mungu wako kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yake
na kutunza kuyafanya maagizo yake
yote nikuagizayo leo,
yote nikuagizayo leo,
ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Mstari wa pili.
Ndio.
Na baraka hizi zote zitakujilia,
Na baraka hizi zote zitakujilia. Baraka zikikujilia, si ndio amani hiyo?
Na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Ndio, zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Mstari wa 3.
Ndio.
Utabarikiwa mjini,
utabarikiwa mjini, Utabarikiwa na mashambani.
utabarikiwa na mashambani.
Bwana Yesu asifiwe. Na baraka zinginezo ambazo ziko hapo chini. Kama utaisikia sauti ya Bwana ni kuagizayo hivi leo, anasema ndipo atakutukuza katika mataifa yote ya dunia. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, alafu na hizo baraka zinginezo. Twende 15 hapo, mstari wa 15. Usipofanya hivyo,
15 inasema, lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana
Lakini itakuwa kama usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako,
Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake
usiangalie kufanya maagizo yake yote akuagizayo
nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
ndio, Imebadilika sasa kwa sababu umekataa kuyafuata anayokuambia. Anasema ndipo zitakapokujia laana hizi zote, si baraka tena. Endelea.
16.
Ndio.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Utalaaniwa mjini, Utalaaniwa na mashambani. Kuna amani hapo? Umelaaniwa mjini na umelaaniwa na mashambani. Kuna amani hapo?
Hakuna.
Endelea.
17. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Pana njaa hapo mahali. Ndio.
18. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako,
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na maongeo wa ng'ombe wako.
na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako, na wadogo wa kondoo zako.
Kwa hivyo kitu cha kwanza, umelaaniwa mjini na umelaaniwa na mashambani, la kwanza. Halafu anasema kwamba ng'ombe wako pia nao watakuwa wamelaaniwa. Kwa hivyo kumaanisha wakuavya ataavya, wakufa atakufa, na kutakuwa na hizo vitu zote ambazo zitakuwa ziko hapo. Amerudi amesema kwamba kitalaaniwa chombo chako cha unga, cha kukandia unga, anasema kitalaaniwa, patakuwa na njaa hapo. Swali, pana amani hapo? Pana njaa, hakuna mavazi, hakuna chakula, hapo mahali pana magonjwa, mifugo wanakufa, watoto wanakufa, na mambo yanaenda yanavyoenda. Pana amani hapo? Hapana amani. Kwa hivyo amesema kwa nini iwe hivi? Kwa sababu hatujataka kuisikia sauti ya Bwana. Pigia Yesu makofi. Nataka kutoa hadithi moja fupi nikiondoka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naamini utakuwa umesikia kile ambacho kimenenwa asubuhi ya leo. Tukiwa wenye kuyadharau ama kuliacha neno la Mungu na kufanya mambo tofauti na mengineyo Bwana asiyoyaagiza, ni kwamba tunajitafutia shida sisi wenyewe. Kwa sababu badala ya kwamba upate kupitia kwa mkono wa Bwana, utatafuta penginepo ambapo ndio nimesema hutaingia na mlangoni, wataka kuingia na kwengine. Kuingia na kwengine ni kama kuingia upande gani? Unaweza kuwa unahitaji kitu, lakini badala ya kuwa ukitafute kwa Bwana, utaenda kwa mwanadamu. Umekosa ama umechelewa kupata mtoto, badala ya kumuomba Bwana kama vile Hana alivyomuomba Bwana kwa unyenyekevu akapewa kwa wakati wake, wewe utaenda kwa Karumanzira. Utakapoenda huko sasa, badala ya kupewa mtoto, utapata mtoto kwa macho anaonekana mtoto, lakini kumbe katika roho huyo ni zinduna. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda utapewa vitu vingine. Kwa sababu gani? Umekosa kumtii yule ambaye ndiye mwenye kupeana vya haki, alafu unajaribu kukwea penginepo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumtii Mungu hutaki, Yesu Kristo hutaki habari zake, lakini sasa unataka baraka zake, unataka kubarikiwa naye, na mambo unataka yanapatikana kwake, lakini kwa sababu ya kuwa we unataka shortcut, unataka kukwea na penginepo, ndiposa utaenda utapewa zile takataka, utapewa vitambara, utapewa mafuta, utapewa maji, utapewa vitu vingi, utapewa hata na chumvi. Siku moja mama mmoja akaniita akaniambia, ndugu, nataka uje unifanyie kitu pale kwangu. Nikamuuliza nini? Anasema nataka uje upande kule juu darini kule kwa ceiling, alafu nikupatie chumvi umwage mwage huko huko kwa hiyo nyumba kote kule umwage mwage, kwa maana wewe si ni mtu wa Mungu, si unajua vile chumvi huwa ina kazi yake, chumvi inavyofanya. Unaelewa huyu mtu? Anasema nataka uje upande huko kwa dari, maana yeye haezi kupanda. Anasema anipe chumvi niende nikamwage mwage huko kwa dari huko, yani ni mwage mwage, kwa sababu nina ufahamu kwamba chumvi inafanya kazi gani katika mambo ya Yesu, ama inafanya nini katika Ukristo. Nikamwambia si mtoto wako yuko hapo? Maana ana mtoto hapo. Nikamwambia si kijana wako yuko hapo? Akasema yule si unajua nikimwambia yeye huwa anasema ni kama ni mambo ya kishirikina. Nilikuwa nataka kumwambia yeye ndivyo. Nilikuwa nataka kumwambia yeye huyo kijana yuko sawa, ni hivyo. Nikamwambia mimi siwezi fanya vitu kama hivyo. Kile ninaweza kufanya, kama huelewi habari za chumvi, uniite nikuje nikufundishe mambo ya chumvi. Hakutaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakutaka nimuelimishe kuhusiana na habari za chumvi na inavyomaanisha. Yeye alitaka nichukue chumvi physically nikamwage kwenye dari. Nikasema sasa chumvi ni ya kuweka kwa mboga ama ni ya kumwaga darini? Mimi hiyo sikuielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hadithi moja niliiona mahali, nataka kuieleza kwa kifupi alafu unaweza jifundisha jambo. Kuna watu wawili walichukuliwa mateka. Kuna watu wawili walichukuliwa mateka na wakapelekwa sehemu za mbali kabisa kwenda kutumikishwa hali ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakaenda huko, hawa walikuwa ni mtu na mtoto wake. Baba alikuwa anaitwa Daedalus na yule mtoto alikuwa anaitwa Icarus. Huenda baadhi yenu mmeshapitia hii hadithi. Basi wakaenda wakatumika huko miaka mingi, wakatumika wakifanya kazi za ujenzi na utumwa mwingineo, kama vile wana wa Israeli walivyotumika kule Misri. Lakini siku moja walipokuwa wameketi mahali, baba akaanza kutafakari, akasema tutafanyaje ili tupate kuweza kuwa huru? Maana tumefanya utumwa siku nyingi, je, tutawezaje kuwa huru? Wakaleta idea ya kwamba watengeneze mabawa, kwa sababu katika njia ya kuelekea kwao ni kwamba kuna paka uvuke bahari, kuna bahari kubwa ndio uelekee kule kwao. Na vyombo vya usafiri ni vya hawa ambao ndo wachukua mateka. Kwa hivyo hawawezi kufanya kukimbia, ni mpaka iwe ni kitu imeidhinishwa na kuruhusiwa.
Wakasema wacha tutengeze mabawa, tujitengezee mabawa ambayo yatatuwezesha kuruka na juu, si kwa idhini yao. Tufanye timing, kama ni usiku, kama ni saa ngapi, asubuhi katupate mbele mbele huko. Sasa sisi tupate kwenda zetu. Na ile idea wakaifanyia kazi. Kwa hiyo baba akatengeneza mabawa saizi yake ya ubaba, na yule mtoto naye akatengeneza mabawa saizi yake ya kulingana na utoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi yale mabawa yakawa yako sawa, wametengeneza sehemu za kufungia, mpaka ukifanya hivi, wakajaribu kufanya hivi, wakaona kweli unaruka na unaenda. Basi wakaandaa kwamba siku fulani tunaondoka, tunaachana na utumwa tukielekea kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ilipofika, basi alfajiri mapema kabla kukucha, wakawa ni safari ianze. Lakini kabla waanze ile safari, baba akamkalisha mwanawe akamwambia, sasa sikiza, unajua hii safari ni ndefu, na kweli tumetengeneza chombo cha kurukia, lakini kuna hatari moja. Tutapita na sehemu ambapo kuna bahari. Katika ile sehemu ya bahari kuna unyevu unyevu. Kwa hivyo ule unyevu unyevu ukiyapata haya mabawa, basi yatakuwa mazito, utashindwa kuyapeperusha, alafu mwishowe utatumbukia baharini. Na pia ukiruka sana, ukienda juu kabisa huko, ukiniacha, kwa mfano ukiniacha nyuma, maana alikuwa amemwambia itabidi mahali nitakapokuwa mimi na wewe uwepo, yani usiruke na spidi zaidi ya kwangu. Kwa hivyo tuende sambamba hivi ili tusaidiane, unifuate mimi tufike salama. Akamwambia, lakini ukiruka sana juu, ukinipita mimi ukiruka sana juu, kuna jua huko litachoma, maana ile kitu ilikuwa imeunganishwa na wax. Sasa akamwambia, ukienda juu sana, ukiniacha mimi utachomwa na yale mabawa yako, alafu yataanza kudondoka. Na yakianza kudondoka ni kwamba hatimaye hutaweza kuruka, utakosa ile nguvu ya kuruka na utadondoka ama utaanguka pale mahali utakapokuwa. Basi mtoto akasema ni sawa, nimeyasikia babangu. Safari ikaanza, wakaanza kuruka. Sasa si unajua nguvu ya ujanani, huyu mzee kidogo alikuwa amezeeka, ametumika, alafu amejaa hekima. Basi wakaanza safari, wakaruka, wakatoka katika ile eneo la hatari. Wakafika sasa wanavuka bahari. Wakavuka bahari. Sasa yule mtoto bado yuko karibu karibu naye, lakini ana nguvu, akifanya hivi anapata yeye anasonga kabisa, anamwacha yule baba kidogo nyuma. Wakaenda wakavuka bahari vizuri. Lakini alipoona sasa huku tumefika, naona sasa naweza jipeleka, basi akaanza spidi ya kivyake. Akaruka, akamwacha baba yuko hapa chini, yeye akaruka kabisa mpaka kule juu. Manyoya yake yakachomwa na jua. Yalipochomwa na jua yakaanza kudondoka polepole. Yalipodondoka akakosa ile hewa ya kuweza kumbeba. Ikawa akifanya hivi hewa inapita na kwenye mabawa humo, inatoka inaenda. Sasa mwishowe akashuka, akaanguka, akadondoka chini. Yule baba akashindwa vya kufanya, maana alidondoka katika bahari. Alipodondoka katika bahari, yule baba akawa hana vya kufanya, yeye akaendelea na safari yake na akafika. Yote yametendeka kwa sababu gani? Mtoto amekosa kufuata masharti. Ndiyo safari yetu ya wokovu. Huenda umekuwa hapa, huenda umejua ulichojua, huenda umeweza kufanya ulichoweza kufanya, lakini tunakosa kufuata maagizo. Ukikosa kufuata maagizo, utakutana na kile kilichomkuta Icarus. Barikiweni sana. Simama kwa miguu yako. Wacheni tuombe. Mtakatifu Baba wa uzima, na kushukuru kwa wema wako. Sante kwa kibali ulichonipa. Maneno haya sijayanena kwa uweza wangu, bali nimeyanena kwa uweza wako. Zidi kutamalaki Bwana, wacha neno hili likapate kuweza kutufundisha jambo, tukajue jinsi ya kuenenda katika utakatifu mbele zako. Baba, unasema kuna mengi mema ambayo Yesu ulitupangia, lakini hatuwezi kuyapata kwa Sababu tumekosa kuzitii amri zako. Tupatie utiifu Bwana, ili tukapate kuweza kupata kubarikiwa na baraka hizi. Tusaidie tukaenende katika uadilifu Baba, kakupendeze wewe. Asante kwa kuwa utazidi kuwa nasi. Tuepushe na mitego ya yule mwovu Ibilisi, ambaye Baba hutengeneza ndoano na hata kuweza kutushika na kutuvuta katika hemaya zake, tupate kumtumikia na tukose kukusifu wewe. Ninakataa kila aina ya shauri lake, nakataa kila aina ya uovu wake na njama zake zote anazozipanga ili kwamba tukapate kuweza kuanguka. Nasambaratisha kila uwezo huo ukashindwe katika jina la Yesu. Baba, zidi kuwa taa ya miguu yetu, utuongoze nasi tukapate kuweza kufika salama. Asante kwa kuwa umesikia na unaenda kutenda. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina.
Msifu Yesu. Tupige makofi kwa mnenaji. Kuna wakati mmoja kulikuwa na mama mwingine jirani pale. Sasa akazaa mtoto mdogo sana. Akawa mtoto yule hawezi nyonya. Hataki kunyonya maziwa ya mamake. Lakini akanihusisha nikaomba pamoja naye. Sasa akapona yule mtoto, amekuwa sai yako hapa. Sai amezaa mtoto mwingine kama yule. Akaniita nimuombee. Sasa pale nyuma akaniambia, nikamwambia si twende kanisani, akasema hawezi kuacha Muhamedi wake. Leo hii akanikaribisha tena, akamwambia na mimi siwezi tena. Kama unataka baraka hizi basi nifate. Sasa kama neno hili la leo linatufunza kuishi kwa Yesu Kristo na kushuka kwenye kiburi chetu, ili hata wale ambao wako mbele yetu, watumishi wetu, tuwaheshimu, tuenende kulingana na vile mabawa yake, manake yeye ni mkubwa, mimi ni mdogo, lakini nimepeperuka kumshinda mtumishi wangu. Ni kiburi. Tushuke katika Ukristo. Ni hayo, mbarikiwe. Tunahitaji.